Taarifa ilivyo niliyothibitishiwa ama kuambiwa na mtu ambaye ni mwenye mamlaka ya mwisho ya kusajili kanisa kulingana na majibu ama maelezo ambayo yamo ndani ya katiba hii tuliyoiandika Kikosi Kazi cha Injili. Kiukweli nimeambiwa Kikosi Kazi hamuwezi kusajiliwa kama kanisa kwa sababu mnashughulika na shughuli za Sorber House na shughuli ya polisi. Shughuli mnayoshughulika nayo si ya dini, siyo shughuli ambayo dini inatakiwa kushughulika nayo. Mnashughulika na shughuli ya polisi na shughuli ya Sorber House. Hiyo niliambiwa na ambaye ndiye ambaye sasa ndo mwenye mpini ambaye aweza kufanya ukaabudu ama usiabudu. Nitakusomea vipengele kadha wa kadha ambavyo amevikataa na pia kauli ya moja ya watendaji wa polisi ambaye alipouliza kanisa lenu likoje, linafanyaje, akasema hiyo kazi mnayofanya ni ya Sorber House na kazi ya polisi, si kazi ya dini. Baadaye nikaja kutambua baada ya kusoma hata comment mbili tatu kwenye mitandao, kuna comment fulani ambayo ilisema Kikosi Kazi kama mnabadilisha wavuta bangi kuacha bangi, waliokuwa wanajichua kuacha kujichua, wabuya madawa ya kulevya kuacha kubuya madawa ya kulevya, na wasio na uwezo kiuchumi au wanaokopa kopa huku na kule kuwapa maarifa ya kuto kukopa kopa na kuomba Mungu awaongoze. Comment hiyo isema mnafanya kazi ya Sorber House, mnafanya kazi ya vitengo vingine na hamwezi kusajiliwa. Comment nyingine ilisema mchungaji, unachofanya ni maigizo. Hakuna mtu anayeweza kuwabadilisha wavuta bangi. Hakuna dini inayoweza kubadilisha wavuta bangi, wavuta madawa ya kulevya, wanywa pombe. Hakuna dini inaweza kubadilisha wazinzi. Hayo ni maigizo ukitaka kuonewa huruma na mamlaka kwa kuziletea watu uliowapaka rangi ama uliowaleta na kusema hawa wanabadilika, mtatufungiaje kanisa wakati tunabadilisha watu? Akasema hakuna dini inayobadilisha watu walio waovu. Hizo ni kazi za Sorber House, polisi na NGO. Kwa hiyo ukitaka kusajili wewe usisajili kanisa, sajili NGO au Sorber House. Nyongeza nyingine ikawa ipoulizwa umeandika nini kwenye katiba hii, sema tumeandika kwamba tutakuwa tunakataza watu maovu. Basi huyo ambaye ndiye msemaji na mwenye mamlaka ya mwisho ya kuruhusu mtu kuabudu au kutokuabudu alisema hilo ni kosa, hamwezi kusajiliwa ikiwa mtakuwa mkionya na kukataza watu maovu. Hiyo ni kazi ya polisi. Ndio maana katika clip na title yangu nimesema Kikosi Kazi hawawezi kusajiliwa kama kanisa kwa sababu wanafanya kazi ya polisi na Sorber House ambayo sio ya dini. Lakini upande wa pili wa clip hii na title yake inasema kumbe dini na serikali haziamini mtu au kanisa au Mungu Kuwa anaweza kuachisha watu uovu. Kumbe dini na serikali wao wanachojua kanisa au dini ni mahali pa watu kukusanyika na kutozwa michango na sadaka na kuambiwa tu kufanya kama wanakemewa, kufanya kama wanakemewa waache uovu, lakini kiujumla kanisa au Mungu hawezi kuachisha watu maovu. Sasa kuna mmoja katika comment akasema, wewe angalia mchungaji wetu huyu anakemea dhambi. Swala si kukemea dhambi. Kukemea dhambi ni jambo moja. Ajenda ya kanisa na Biblia hii ilikuwa kuwafanya watu waache dhambi. Ilikuwa kuwafanya watu waache dhambi, sio kukemea dhambi. Kukemea hata marapa wanakemea, akina Nay wa Mitego, marapa, wanamuziki, waganga wa kienyeji. Kukemea uovu ubaya au yoyote anayeumizwa mahali popote. Ukemea, shida ni kufanya mtu aache aweze. Kwa hiyo kosa tuilo nalo kikosi kazi, kosa tuilo nalo tulizozikosea dini na tuliokosea serikali, kiasi ambacho hawawezi kusajili. Kwanza hawatambui kanisa kama kuna kanisa linatakiwa liishi hivyo, hawawezi kusajili. Kosa kubwa, wanawezaje kuachisha watu uovu kazi ya Sorber House na kazi ya polisi? Kwanza hawaachishi, wanatafuta huruma za watu kusema watu hawa wameacha uovu huu. Mimi nimesema anayetafuta huruma ya mtu, anayetafuta huruma ya mtu ni muovu. Anayetaka ahurumiwe apewe nafasi nyingine. Mimi yote haya kusema sisemi kwa sababu natafuta huruma ya mtu mwingine. Walikuwa wameanza kukusikiliza, ungenyamaza sasa. Hata nilipoongea la pili na la tatu ulitaka ninyamaze. Nilipoongea mpaka mwisho ukaona sasa wamesikiliza, ni nyamaze sasa. Nakwambia siongei haya kwa kuwa natafuta huruma ya mtu. Naongea haya kwa sababu nataka niatoe mambo yote yaliyokuwa chini ya kapeti, ili itakapofika wakati siwezi kuzungumza tena, wote muwe mmejua kilichofanya nikutwe. Kama sio wote mjue, basi wale ambao wangetamani zaidi kuniona niko salama wawe wamejua nini kilichofanya nikutwe na yanayoweza kunikuta. Kiujumla, uwezekano wa kusajiliwa kwa kanisa wenyewe umeondoka kwa sababu yale ambayo nakatazwa kwamba ni ya Sorber House na ya polisi, mimi nikisoma kwenye Biblia naona ni ya Biblia. Biblia ilitaka tuwe tunashughulika na mambo kama hayo, na pengine mwisho wa yote nitakuhadisia, nitakwambia kwa habari ya njia za kubadilika kwa watu ambazo kwa dini zilizopo sasa ni kweli watasema ni maigizo kusema mvuta bangi kaacha, mnywa gongo kaacha, mbuya madawa ya kulevya kaacha, aliyekuwa anajichua kaacha, kahaba kaacha. Kwa kweli dini na serikali ni jambo gumu sana kuamini kwamba kweli anaweza kaacha. Mna haki mnaosema kikosi kazi mnaigiza ili mpate huruma ya watu au ya serikali, kwa sababu mifumo ya dini zilizopo sasa hawezi mtu kuacha uovu. Mtu anaweza kukemewa na kiongozi mhubiri kuonekana, sisi tunakemea, kwa sababu hata Zumaridi nasikia naye alikuwa anakemea. Nasema Kanumba yuko chumbani, dili dili nyingi, Sajuki yuko chumbani, yeye mwenyewe ndo Mungu na vitu kadha wa kadha, naye nasikia alikuwa kwa nasikia wote wanakemea. Shida sio kukemea. Biblia haijataka tukemee uovu, inataka tuutoe uovu kwenye moyo wa mtu. Hayo hilo haliwezekani, haliwezekani. Linawezekana, isipokuwa kinachoendelea sasa kwenye dini sio kitu ambacho Biblia ilitaka kiendelee hivyo. Kinachoendelea Ni ukusanyaji wa mapato ili kujengea sakosi hiyo au taasisi hiyo au kujengea maisha ya mtu. Nitakuonyesha namna zilizomo kwenye Biblia uone kama zikifuatwa hizo unaweza watu wasibadilike. Na hizo ndo ambazo kikosi kazi tunazitumia, ndo tulizotumia. Watu wamebadilika, tumebadilika kweli, tumebadilika sana, tumebadilika sana. Lakini siko hapa kutafuta huruma ya mtu, niko tu nikutolea yaliyokuwa kwenye kapeti, na kwamba sasa tumeshaambiwa hatuwezi kusajiliwa. Na mimi kwa bahati mbaya, kwa kusoma haya sioni kosa langu kufuata Biblia kwa sura kama hii ambayo ngoja nikusomea hapa. Wanasema kikosi kazi hamtaki kuambia watu makosa. Biblia yote inaongea makosa ya watu. Hamtaki kuambia watu makosa, kila mtu anatakiwa ajiishie anavyotaka, msiwaambie makosa. Naambia makosa ni kwa ajili ya kumwepusha mtu na mabaya. Hapana, hapana, msiongee kosa la mtu. Sasa inakupa kazi ngumu sana kusema sasa maana ya kushika Biblia itakuwa ipi? Yohana Luka 3 mstari wa 7. Niweke mfano wa maandiko haya ambayo ndiyo kazi ya mhubiri kwa Biblia hii. Ila kwenye dini kazi ya mhubiri ni kukusanya matoleo na kumwambia Mungu nenda na amani ya Mungu, Mungu amekubariki, akakujaze watoto, akakujaze magari, akakujaze utajiri, miamala ya fedha, wakutumie pesa ndugu zako, tajirika, nyota yako imekurudishia, kibali nimekurudishia. Hiyo nasikia ndo kazi ya dini. Dini usizungumze makosa ya mtu. Dini usibadilishe tabia ya mtu. Utakuwa unafanya kazi ambazo natakiwa usajili kama Sorber House ama ukajiunge na polisi, ndo wenye kazi hiyo. Luka 3 mstari wa 7 anasema, basi aliwaambia makutano na wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Nianzia hapa, watu wamemwendea, anawaambia enyi uzao wa nyoka. Aha. Hii ni nini? Shanaambia watu. Hii sio lugha moja moja, lugha ngumu sana kuliko pengine kukwambia ewe mlevi, ewe tapeli, tumia njia hii, usiishi kwa kudanganya watu na kuambia watabarikiwa wakati wewe ndo unayeendesha magari mazuri, unayekuwa na nyumba nzuri, unasomesha watoto international, wakati watoto wa wafuasi wako hata shule za serikali wanashindwa hata sare hata daftari. Ewe tapeli. Aha, hilo ni kosa, ni kazi ya polisi na hamwezi kusajiliwa. Na hisi kwenye Biblia kama iliyoifanyika, Yesu alikuwa anasema enyi wanafiki, enyi wanyoka, wana wa majoka, enyi waovu. Na hisi kwenye Biblia ilikuwa inafanyika na ilikuwa kazi ya mhubiri, na kama Biblia yote hii inamtuma mtu akawaambie watu makosa yao. Kikosi kazi hamwezi kusajiliwa, mnafanya kazi ya polisi na kazi ya Sorber House. Nitakuja kwenye Sorber House na nitakuja kwenye swala la kwa nini dini haziwezi kubadilisha mtu kwa sasa, na ni kweli lazima ziwe sasa kitu kimoja. Huyu anaigiza, tafuta huruma ya mtu, huyu kweli afungiwe. Naamini dini pia ziko mbele sana juu ya hili, afungiwe, afungwe, wafungiwe, washtakiwe, wafungiwe, fungeni, lakini nayatoa tu yaliyokuwa chini ya kapeti. Fungeni huyo mbarikiwa, sababu shida sio kikosi kazi. Mimi na makanisa zaidi ya 50 kote Tanzania. Ingekuwa shida ni kikosi kazi na kuabudu kwetu, wangeingia kwenye trouble watoto wangu. Siwaombei mabaya, ila mkitaka na wenyewe wakabirini, wakabirini. Kote Tanzania tuko zaidi ya Branches 50 kwa kabilini nao, lakini najua shida kubwa ni Mbarikiwa kwa vitu vingi vya makorona korona, vya wahubiri matapeli tapeli, vyote viko humo, vya watu ambao wanaumiza wengine ili waendelee kupata nafasi fulani. Mbarikiwa kigusia hivyo kutetea watu wanaoonewa, kina Ramadhani, akina Sabaya, timu Magu hiyo, akina Ramadhani hao, timu Magu hao unatetea hao, akina Tundu Lissu kupigwa risasi, hapana, timu Magu. Kwa nini uliwahi kuzungumzia kuhusu Gwajima? Uliwahi kuzungumzia kuhusu Polepole? Uliwahi kuzungumzia kuhusu Sabaya? Uliwahi kuzungumzia kuhusu Ramadhani? Uliwahi kuzungumzia kuhusu Mbowe? Wewe timu Magu. Hivyo ndio vinavyonileta huko kwenye shida. Hizi tafsiri hizi, utaifunga Biblia, hutamfunga Mbarikiwa. Yohana hapa nakusomea tu mfano mdogo. Zaeni matunda yapasayo toba, anzeni kuishi sawa na kutubu kwenu, kwa sababu mti hutambulika kwa matunda yake. Kwa mnavyonijia mimi Yohana, nawaita enyi wana wa majoka, enyi nyoka, wana wa nyoka. Haya, niruke hapo nije mstari wa 10, Luka 3 mstari wa 10. Sasa makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na ampe vivyo hivyo. Kazi ya Sober House, kusaidia mtu kuacha kujitegemea, kula bila kuiba, ni kazi ya Sober House. Nitakujia tena huko mbele, nitakuelezea vizuri ili ujue kazi ya Sober House. Tunaoweza kufanya hivi ni wale ambao hatuanzishi makanisa kama ulaji. Tunaweza kufanya hivi ni wale tunaoanzisha makanisa kama njia ya Biblia kusaidia watu kweli. Mwenye kanzu mbili ampe moja, mwenye asiye na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Hiyo kazi sio ya Biblia, sio ya watu wa Mungu, ni kazi ya Sober House. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamuliwa. Kazi ya polisi hiyo, kumwambia mtu makosa yake ama namna ambayo hafanyi sawa sawa, ni kazi ya polisi hiyo. Mbarikiwa ama KIKOSI KAZI, hamwezi kusajiliwa, mnafanya kazi ya Sober House, mnafanya kazi ya polisi na kazi za NGOs. Kwa hiyo mkitaka kasajirini kama NGOs, kasajirini kama Sober House, msajili kama kanisa. Askari nao wakamwendea, Luka 3:13, askari nao wakamwendea wakamuuliza wakisema, sisi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshwe na mishahara yenu. Hiyo sio kazi ya mhubiri, ni kazi ya polisi kumwambia mtu makosa. Mimi Biblia popote nitakapofungua na hisi ilikuwa inaongea makosa, mhubiri, nabii alikuwa anaongea makosa ya watu. Yote hii Biblia nataka kuchambulia tu pengine iliyonyosha moja kwa moja, ila nasikia wahubiri kwa sasa ni kutabiria malaya, ni kuwarudishia nyota na kukusanya michango na matoleo na kuacha waende wakalewe, wakuiba ende akaibe, na kuambia tu mwache mabaya, Mungu hapendi. Kuacha mabaya sio maneno Mungu hapendi. Kuacha mabaya ni utaratibu gani uliowekwa unaoweza ukafanya mtu akaacha mabaya. Nitakujulisha ambao ndio kikosi kazi unapelekea waache mabaya haya. Hatuwezi kusajiliwa, tunashukuru, ila hiyo ndo kazi ya Biblia na neno la Mungu. Hayo ndio tulioandika kwenye katiba humu, ikakataliwa yote. Hii katiba yote nitakusomea vipengele fulani vidogo hapa. Nikusomee maandiko mawili matatu hapa. Katika Isaya 1 mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hiyo ni kazi ya mawakili. Kikosi kazi hamwezi kusajiliwa, mnafanya kazi hiyo. Ni Isaya 1 mstari wa 17.
Nafanya kazi ya mawakili. Msitetee watu wanaoonewa, msitetee. EAGT na wahusu nini wachungaji wakinyang'anywa mali zao za taasisi zile? Msitetee watu wanaoonewa, hamsajiliwi. Usisajili mpendwa, tumeshapata hasara. Usisajili, fanya hilo unalotaka kufanya, kwa sababu tulijaribu hata kufanya hayo yote ambayo ungeyataka bado hukuyaelewa. Kwa hiyo ili sasa unalotaka kulifanya sasa, fanya. Nadhani utaridhika sana, sababu shida nadhani ni Mbarikiwa. Shida ni Mbarikiwa. Shida ni Mbarikiwa, nadhani shida ni Mbarikiwa. Huyu akifungwa huyu nadhani dunia itatulia. Sio tu akifungwa. Usiwaze tu mpaka nifungwe, hata likiendelea zaidi ya kufungwa, sababu kufungwa ambako sijakosea na madhira haya yaliyonikuta ambayo mimi naishi sina kosa katika haya ninayofanya, vinginevyo ingekatazwa kutumia Biblia. Kwa hiyo sio tu nitafungwa, hilo la kufungwa najua pia hutarizika. Utakaponifunga pia hutarizika. Kurizika kwako utarizika mpaka lile litimie. Mmoja akasema, nasema utauawa. Nasema kuna mabaya yamekupata. Mabaya gani? Akasema we mabaya unayosubiri ni mimi kufa. Mtoto wangu kufa kwenye mazingira kama haya, we bado sio baya, ni mimi kufa. Haina shida mpendwa, sifanyeni tu hayo. Ila nasema hiyo sio kazi ya Sober House. Sober House ni biashara, polisi ni ajira. Lakini swala la huduma ni kitu cha kujitolea, kutoa sadaka kwa Mungu, unampa mtu ili umshawishi au umfanye aache uovu fulani wenye madhara kwake au kwa wengine. Nitakuonyesha mfano kidogo hapa, ni kusomee moja maagizo na vitu ambavyo walifanya watu wa Mungu katika Isaya 57 mstari wa 20. Kuna mmoja alihubiri hivi Isaya akasema, bali wabaya wanafananishwa na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Kwani unahukumu watu? Kwani unawaambia wana amani wabaya? Kazi ya polisi hiyo sio kazi ya wahubiri. Wahubiri ni kutabiria baraka na kuona mambo kwenye ulimwengu wa roho, na kuona uamsho. Kama unaongea mabaya, usiongee serious. Usiongee kabisa umekaza macho unaambia watu mabaya haya yataleta madhara. Hiyo sio kazi ya mhubiri. Tunashukuru. Isaya 58 sasa tumemaliza 57 mstari wa mwisho ule. 58 inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa langu na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Unaingilia uhuru wa watu kuambia makosa. Nani wewe unaye hukumu? Usihukumu. Usiongee makosa ya watu. Unafanya kazi ya polisi na kazi ya Sober House. Unasema unabadilisha watu. Some andiko la mwisho. Kwa nini watu wanabadilika? Niwaambie hivi, mimi watoto na watu wanaobadilika kitabia naishi nao kibibilia na kifamilia. Jana nilikuwa najaribu kuangalia watoto wangu nikiwa nina maumivu fulani, nilikuwa nimelala chumbani, wanagonga tu, wanaingia, wanakuja. Kuna siku niliingiza mkutano mzima, kongamano zima, kanisa zima. Sema naomba muingie kwenye vyumba vyangu vyote mjifunze jinsi ninavyoishi ili mkaishi hivyo majumbani. Kwa waliingia chumbani, sebuleni, jikoni, kwenye chumba cha pacha wangu, rafiki yangu, wokovu. Waliingia kote, ofisini kote, waliingia vyooni, ili wajifunze maisha watakayoenda kuishi na familia zao. Mimi nabadilisha watoto kwa sababu naishi nao kifamilia. Kila siku niko nao kanisani. Ukiangalia hizi picha ambazo nimeweka hapa chini hapa, nimeweka kidogo ili unaziona. Kila siku iendayo kwa Mungu huwa tunakutanika usiku saa 3 hadi saa 5 kuulizana, kutiana joto, kupeana changamoto. Wewe umeendaje ulikoenda? Umepata tatizo gani ulikoenda?
Umefanikishaje mambo katika haki, umekwama wapi, lipi umefanya baya, unajieleza pale. Anainuka mwingine anakwambia ili usifanye hivi, ili fanya hivi hapa, ili ufanikiwe vizuri bila shida, fanya hivi, mimi nimefanya hivi, nimefanikiwa hivi. Yule ambaye amekosa chakula anajitokeza mwingine, ama chakula kinakuwepo hapo kanisani, anapewa, anaenda kula, lali njaa. Hiyo ndo inayoweza kufanya watu wabadilike. Tunakutana kila siku, hata walio kwenye mitandao ndani na nje ya nchi. Ukiangalia kuna picha zinaonekana tumeshuti kwenye TV. Tunafanya ibada kwa njia ya Telegram meeting, zamani ilikuwa Zoom meeting. Kwa hiyo wote wanatoa ripoti kutoka Chunya, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka Amerika, kutoka Songea, kutoka Tunduru, kutoka Chato, kutoka Arusha, kutoka Simanjiro, kutoka Karatu. Wote tunakusanyika kila siku saa 3 hadi saa 5. Hiyo coverage, hilo joto ndo linalowabadilisha watoto, kwa sababu hakuna anayepungukiwa chochote. Mchungaji sio kujifungia mahali unasubiri, unakula makusanyo, unasubiri Jumatano, hujui kondoo wanararuliwaje, wanakutana changamoto gani, unasubiri Jumatano, unasubiri Jumapili. Ukishafika hapo ni porojo porojo porojo, toeni sadaka umekusanya nyumbani, au wanaenda kulia na shida zao. Hapana, Mbarikiwa na Kikosi Kazi hatufanyi hivyo. Tunawapa nafasi ya kusema changamoto zao kila siku, kila siku. Na ibada za Jumapili tunakaa muda mrefu toka asubuhi mpaka jioni. Tunakula chakula pamoja, hata kama ni dhaifu, ili tu mtu awe na tunakula chakula kwa pamoja wote. Tumekusudia huko, Mungu ange akiona vema, ikiwa natufurahia, tutaanza kula chakula siku zote pamoja, kila siku pamoja. Hey, ndo nini kazi ya Sorber House? Haya, nikusomee kazi ya Sorber House. Hii ndo, huu ndo mfumo wa kuabudu uliobadilisha watu. Ndo mfumo wa kuabudu uliobadilisha watu. Huu mwingine unaoona huu ni ulaji, ni kweli. Ndo maana dini na serikali wote wanashtuka kwa sauti moja. Wanao comment humu ni maapostle, mapastors, man, mashemasi, mawazee wa kanisa. Tuka unabadilisha watu tabia wewe, watu wanabadilika tabia wewe. Hiyo sio kazi ya Sorber House hiyo. Hiyo kazi ya polisi hiyo. Tunabadilisha walioshindikana polisi, tunabadilisha walioshindikana Sorber House. Kwa sababu maneno ya Mungu yana nguvu ya kubadilisha roho ya mtu, yana neema. Lakini pia tuliobadilika kabisa kabisa tuna urahisi sana kubadilisha watu wengine. Sio tuliosomea. Waliosomea ndo vigumu, kwa sababu kusomea si kubadilika. Kusomea ni kupata cheti. Kubadilika tabia ni kuyaweza yale yanayowaweza wengine. Sasa kusomee falsafa ya Kikosi Kazi ambayo ndio inayo tunabadilika kweli. Haya, tunaobadilika haturuhusiwi kusajiliwa, haturuhusiwi kuabudu. Fanyeni hilo mnaotaka kufanya. Limekwamia wapi? Imeshindikanaje mpaka sasa? Mimi sijui, lakini mkija kulitimiza timizeni. Hamwezi kusajili kanisa la aina hiyo. Fanyeni sasa mtakachotaka, fanyeni. Mimi nishawaruhusu mara kadhaa, fanyeni hilo. Na hisi ndo mtaonekana mnalinda sheria, ndo mna utawala mzuri. Fanyeni hilo mnalotaka kufanya, fanyeni tu. Some maandiko katika Matendo 4:32 anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakavileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Hii ni Biblia. Hii sio Sorber House. Hii sio Sorber House. Hii ni Biblia.
Hawa ndio waliokuwa naweka mkeka na msingi wa neno la Mungu, ambao katika Matendo hiyo 4 mstari 45 mstari 42 nasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hawakuacha kufundisha kila siku. Mabadiliko yoyote ya kanisa lolote laweza kubadilika tabia wakiabudu hivi. Swali, kuna dini inaabudu hivi, inagawia watu kanisani chakula, mahitaji, inafuatilia watu kila siku, wamekulaje, wamelalaje, wamevaaje, kila siku wanakutana kwa ajili ya kufuatiliana. Ipo. Ndio maana dini lazima muungane na baadhi ya wanaoitwa serikali. Sisemi serikali kwa ujumla, baadhi ya wanaoitwa serikali lazima muungane kushtushwa. Kanisa gani? Hakuna kanisa hapo. Maigizo ili muonee huruma. Matendo 1 mstari wa 14, na hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Walikuwa wakidumu daima kwa moyo mmoja katika kusali. Huku tumesoma na kufundishana. Tumesoma na kufundishana kila siku, kuojiana, kupeana mahitaji kama kuna mtu mwenye mapungufu. Hiyo ndio inayofanya wavuta bangi, wanaojizini, wa madawa ya kulevya, wa makahaba, waliokuwa na madeni ovyo kwenye jamii. Ndio inayofanya sisi KIKOSI KAZI wanashinda, wanaweza, kwa sababu tuko zaidi ya familia ambayo wewe umewahi kukulia. Tuko zaidi ya familia. Yaani mahusiano tulio nao, ukitukuta tunavyokaa, tunavyoongea, tunavyoenjoy, hata kwenye familia za mlizozaliwa baba mmoja mama mmoja, huwezi kutana na hiyo picha. Hiyo lazima imeze uovu wa muovu. Sehemu kubwa tuliowapokea wametoka kwenye dini ambao kujizini kulikuwa kero, madawa ya kulevya yalikuwa kero, bangi zilikuwa kero, zinaa ilikuwa kero. Dini sehemu kubwa tuliopokea si KIKOSI KAZI zilishindwa kuwasaidia. Kwa mfumo na utaratibu wa kusali kila siku, wa kufundishana kila siku, wa kukutana kila siku, wa kuhojiana kila siku, wa kujieleza kila siku, huo ndio unaofanya tunabadilika kweli. Na kama mungesajili, mtajisikia kusajili, sajirini, hicho ndo tunacho kwetu, hicho ndo kanisa, kama mtajisikia. Lakini kama shida ni huyu jamaa lazima, okay, fanyeni hicho ambacho lazima huyu jamaa, huyu lazima anajifanya mtakatifu peke yake, anajifanya mtakatifu peke yake, sijifanyi mimi, naishi Biblia kwa sababu naona ndo utu, ndo binadamu. Nimalizie kwa kusomea vipengele viwili vitatu vya katiba vilivyokataliwa. Hii katiba tumeandika 2019. Tumeandika 2019 vilivyokataliwa vinavyofanana na haya nayo yasoma. Moja katika ibara ya ngapi? Ibara ya 3. Malengo, nia, sababu ya kuanzisha kikosi kazi cha Injili. Moja, kumsaidia muumini kiuchumi, kiakili na kiroho. Yaani yeye anayetaka, anayetamani kupata mafanikio kama walionayo waliotangulia katika kikosi kazi cha Injili. Haitakiwi. Kazi iliwekwa mstari. Kazi ya Sorber au sio? Kazi ya nini? Ya Sorber House. Vipengele hivyo ambavyo yote ilikataliwa. Najaribu kusomea vipengele ambavyo vinafanana na Biblia hii, yote ilikataliwa. Ingawa sasa na ile ambayo inasajiliwa nayo ilikataliwa. Ndio najua tatizo sio katiba. Tatizo ni Mbarikiwa. Amen, tatizo ni Mbarikiwa. Unafanya kazi ya polisi ya Unakosoa makosa ya watu. Nisome vilivyokataliwa. Muda wa kiongozi kukaa madarakani. Kiongozi wa kanisa la KIKOSI KAZI cha Injili, kwa kuwa atakuwa akitokana na Mungu kwa mujibu wa imani ya KIKOSI KAZI cha Injili, atadumu kwa muda wote atakaokuwa akitekeleza majukumu yake kwa kufuata katiba, kanuni na miongozo ya KIKOSI KAZI cha Injili na neno la Mungu. Atadumu kwa muda wote. Kiongozi atatokana na Mungu. Mstari. Kiongozi atachaguliwa. Mimi hapana bagwetu. Hapana. Kiongozi atatokana na Mungu baada ya yeye kuacha tabia mbaya, automatically atakuwa anakuwa ni kiongozi kwa sababu watu watamtaka awe kiongozi. Kwa nitafuta jinsi ya kupatikana kiongozi. Jinsi ya kupatikana kiongozi. Jinsi ya kupatikana kiongozi. Kiongozi wa KIKOSI KAZI atatokana na Mungu. Kiongozi wa KIKOSI KAZI atatokana na Mungu. Kwa Mungu kubadilisha tabia zake, ndipo akawaongoza wengine na wengine watateuliwa na kiongozi huyo kama Yesu alivyofanya. Sema, mbona mitume alichagua? Hawakuchagua kiongozi, walichagua mwanafunzi. Au mtu anaweza kusimamia chakula, sio kiongozi wa kanisa. Anaweza kusimamia chakula mahali ambapo kimekusanywa, nani sasa asimamie? Huyo ndo aliyechaguliwa. Hakuchaguliwa kiongozi, aliwekwa na Yesu. Petro, lisha kondoo zangu. Yesu aliletwa na Mungu mwenyewe. Huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Kiongozi mtachagua ili mwanzie hapo migogoro. Mimi hapana. Mimi hapana. Kiongozi akina Mwingira, akina Kakobe, akina Mgamanyo, akina Mkako Gwajima, tangu naanze kusikia nasikia tu ni viongozi hawa, sijasikia hata uchaguzi. Hayo usiingilie ya wengine, ya kwako wewe. Mimi ndo sitakagi jambo liwe siri. Hao nipo wauliza wakasema tumeandika tutachaguana, lakini sisi tunajua tunachokifanya. Mimi nanyosha. Ni Sorber house ni kazi ya haya, sawa. Hiyo hatua ambayo ndio mtafurahi. Safi sana. Chukueni. Baraza la wadhamini. Baraza la wadhamini. Kwetu baraza la wadhamini litaundwa pale tu itakapotokea kuwa na mali za pamoja. Kwa kuwa sasa hatuna kusudi la kuwa na mali ya pamoja, kwani tunajua kuwa hizo mali zaweza kuleta mizozo isiyo ya lazima, kwa kuwa huo ni mwanya wa watu wasiopenda kufanya kazi zao wenyewe kutaka mgawanyo wa mali zilizotafutwa na wengine. Halifai. Mali lazima zidhaminiwe na mtu ametafutako. Mali za kila kanisa zinakuwa zimetafutwa na mtu anayeanzisha kanisa la mali husika. Ndo anayejua uchungu na anavyojinyima na anavyoumia. Wakadhamini mtu mwingine aanze kuwasimamia. Spika mlinunua nyie, mlilima vibarua nyie, mkanunua kwa matumizi haya, anakuja mwingine kuwasimamia. Muuze spika au msiuze. Fumueni nyumba au msifumue. Nunueni uwanja pengine au msinunue. Hela atoi yeye akakudhamini. Hiyo hatima ya KIKOSI KAZI kama kitavunjika, hizo mali zitakuwa chini ya aliyeanzisha kanisa hapo au aliyemwachia.
Hapana, mali za watu wote. Ni watoto wangu wote wamejenga makanisa kwenye viwanja vya familia, hawajachanga. Ni mmoja tu anayeanza kujenga, wengine wanakuja kuunga mkono. Mimi hapa mpaka watu wanaanza kuja waliopo sasa, nilikuwa nimeshanunua uwanja kwa jina langu na kwa pesa zangu, nimejenga kwa jina langu na kwa pesa zangu, nimenunua vyombo zaidi ya milioni 50, nimewekeza hapo ili wengine waje kusali, wasisumbuliwe na michango, waponywe kwanza, wahekimishwe kwanza, wasaidiwe kwanza, ndipo watulie na Mungu. Kama watashukuru washukuru. Hawa waliokuja jana katoa sadaka 500, mali zetu wote mgawanyo wake. Mimi hapana uzurumaji, wapendwa. Watoto wangu kule tukishindwana na waacha waende na mali zao. Tumeshashindwana zaidi ya 10, 15, wanaenda na mali zao, sina mgogoro. Wengine hata niliwaazima vitu unavyo, wakasema navyo tunaondoka navyo. Nilipoona ufahamu wake mdogo nikamwachia, sina mgogoro. Katiba hii yote haifai. Ningekuletea katiba lingine ambalo ndo nasema andika hivi hata kama hutayatekeleza, nalo niliwaandikia halifai. Nikachukua ambalo wengine ndo wanasajiria nikawakabidhi, halifai. Sasa hivi nikikubalika nitakubalika kwa katiba hii, na mtasajili mkitaka. Hamjataka si shauku, ni akakaemo ndani huyu atapotee. Bwana we fanya hiyo unayotaka kufanya. Fanya hilo, fanya. Fanya, kwa sababu hata hapa nimeshapotea, hata hapa niko jela. Hata hapa niko jela, mtu wa Mungu. Niko jela, mtoto wangu kapotea. Kwa hiyo hiyo jela jifurahishe. Ili ukitaka kuja kusajili, mimi naamini hilo ndo kanisa ambalo Biblia hii Biblia ilitaka kanisa liwe hivyo. Hii ni sauti ya mtu aliyekuwa analia nyikani. Lengo lake ilikuwa awaambie mtengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Lakini wanadini na kipande mnaoitwa serikali, najua si wote mmesema hastahili, hafai kuabudu, wengine hafai kuwa uraiani, wengine anafaa nini? Ili mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ndiyo maana ya neno Maranatha.